Subscribe Mwananchi Digital.
Mambo haya yanatuhusu sisi wabunge wenyewe kwa wenyewe, ndio maana kuna kuwa kidogo nilishindwa kueleza. Nafikiri mmeelewa kwa nini nilishindwa kueleza. Kwa sababu mtu aliyepigwa na kujeruhiwa sana kwa kweli hawezi kupelekwa kituo cha afya. Ninyi wote si mnajua jamani tofauti ya vituo vya afya na hospitali na nini. Sasa mtu aliyeumia namna utapelekwa kituo cha afya? Hilo swali la kwanza. Lakini hapa na barua ya imenikuta hapa hapa nikiwa nimekaa hapa ya Halima Mdee, anaomba usafiri wa ndege ili tumsafirishe Mheshimiwa Mbowe kwenda Dar es Salaam. Ndio naipata sasa hivi. Sasa utaratibu wetu ni kwamba referral za namna hii huwa lazima ziwe zimetokana na hospitali ya serikali, tena ni ya ngazi kwa hapa Dodoma hii ya mkoa au Benjamin Mkapa. Lakini ni vigumu kupata referral ya kituo cha afya halafu bunge likaagiza ndege. Na wakati naipata hapa tayari wameshaagiza ndege nyingine, wao wenyewe tayari wanampakia huko kwenda Dar es Salaam. Mwenzetu ameumia, we are not making a joke out of it, lakini kinachoendelea kidogo kinafanya. Lakini pamoja na yote, kama nilivyosema, nimeenda kumuona Mheshimiwa Waziri Mkuu, amepata nafasi ya kwenda kule na kumuona, na Mheshimiwa Rais mwenyewe amepata nafasi ya kwenda kule na kumjulia hali. Kwa hiyo kwa upande wetu tumetekeleza wajibu wetu na tutaendelea kumsaidia kwa lolote lile ambalo linahitajika, lakini isiingizwe siasa katika jambo ambalo kumbe wala siasa haimo kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo ndio maana nikawa nasema Mheshimiwa Waziri Mkuu na hasa Waziri wa Mambo ya Ndani alikuwa hapa ametoka nje, ni vizuri polisi wakatoa statements haraka. Tatizo la watu wetu ni go slow. Watoe statement haraka ya kile ambacho wanakijua, kile kipande wanachokijua. Kama kuna kipande bado wanafanyia kazi, sisi hatuwafundishi, lakini watoe kwanza, kwa sababu society ikishakuwa misled, kuirudisha kwenye track huwa ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo polisi watoke waeleze nini kimetokea na nini kinaendelea.
Subscribe Mwananchi Digital.